Instagram, Facebook, YouTube. Hawatumii kabisa? Hautumii kabisa? Ah, hawatumii kabisa? Hatumii chochote, hutumii chochote. Nyinyi mnaoingia mtani prove wrong or not. Hii ni takwimu zangu na research yangu. Kuna sababu nne zinazowafanya watu wanaingia kwenye mitandao ya kijamii. Andika sababu ya kwanza ni kupata taarifa au elimu. Education or information. Kupata taarifa au elimu. Sababu ya pili, kuburudika. Mimi napenda video zile za kaka anachezaga na furahi, so unaenda kuburudika. Hivyo sababu ya pili kuburudika. Nenda mbio mbio kidogo maana muda wenyewe nisije nikamleta MC hapa. Sababu ya tatu hapa mtacheka. Sababu ya tatu, mnaenda kwenye mitandao kufanya comparison, kujifananisha. Kwani kanzidi nini? Premium, mimi naisha premium. Apartment ya 500,000, nakaa apartment ya 500,000, hajanizidi kitu. Unaenda watu kujilinganisha. Ndio maana sasa hivi kuna ugonjwa sana wa akili. Kwa sababu unaona kama kuna mtu ana age sawa na wewe, mara yuko Dubai, mara yuko South Africa, unajiuliza mimi nakosea wapi? Kumbe anakutengenezea perception ka uongo tu. So sababu ya tatu, unaenda kujilinganisha. Sababu ya nne, strong, kugossip. Kugossip. Wangapi wanaingia mtandaoni kufanya udaku? Hamtanyoosha mkono. Kuangalia umbea, Dukahuru kasemwa nani, kasemwa nani. Hizi ndo sababu nne watu wanaingia kwenye mitandao. Kuna biashara hapa? Kuna sababu ya biashara nimeitaja hapa? Ipo. Sasa tunawezaje kufanya biashara kwenye mitandao kama sijataja biashara?
Sababu ya tano hiyo.
Eh?
Ya tano hiyo.
Ya tano?
Itakuwa biashara.
Eh?
Itakuwa hiyo ni ya tano biashara, kwa vile hujaitaja.
Hakuna. Hakuna mtu mwenye akili timamu anaingia mtandao anasema nataka kununua shungi. Niambie kama upo. Niambie niko hapa nichambe kama unataka. Yupo. Watu wakiingia kuburudika, kupata taarifa. Watu wanaingia kufanya kumpea, wengine wanaingia kuangalia umbea. Hamna anaingia kununua bidhaa. Ili kununua bidhaa kuna mikakati inawekwa kutumia hizi hizi content kutransform watu wanunue. Ndio maana makampuni makubwa yanawatumia watu ambao wapo kwenye burudani, wapo kwenye sijui elimu na nini, kutransform mawazo yao, kutumia lugha zao, customer language, zile lugha zao ambazo wale wateja wamezizoea, ili wale wateja wanunue zile bidhaa. Simeelewa eh? Kuna swali jamani, maana naona kama nawaacheni mniambie, niende slow. Sasa ili uweze kutengeneza brandi, sheria ya kwanza ili utengeneze brandi lazima useti malengo. Tumefundishwa na Rodrick, set your goals. Leka malengo. Malengo yako wewe ni yapi? Na malengo ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza, elewa wewe unataka kufanya nini. Ni taaluma yako ya mwanasheria unataka kuitumia, ni kipaji chako cha ucheshi, uimbaji unakitumia kuingia kwenye mitandao, au unataka kufanya nini? Ukishajua unachotaka kukifanya, labda ni mfanyabiashara, mtengeneza nini, sio muuza lotion na kadhalika, unakuja sasa unaseti malengo. Malengo yangu nataka nini? Kitu cha pili, lazima uwaelewe watu unaenda kuwahudumia, inaitwa customer persona, nimeisema mwanzo. Kuwaelewa wateja ndo tafsiri yake, kuwaelewa wateja au watu unaenda kuzungumza nao. Umuhimu wa kuelewa wateja wako inarahisisha kujua nini niwaambie, lugha gani wataelewa, si ndivyo? Kitu cha tatu ambacho nataka kijue, jua washindani wako, competitor analysis. Elewa washindani wako. Kuna ambao wanafanya hiyo kitu mtandaoni unachokifanya wewe, waorozeshe chini wote, alafu angalia kipi wanakijua zaidi, kipi hawakiwezi, kitu gani ambacho hawakifanyi kabisa, mimi naweza nikakifanya. Uzuri wa kujua washindani wako itakusaidia kujua yepi mapungufu ambayo wao wanayaonyesha, mimi niyatumie kuyafanya. Hiyo ndio uzuri wa kuwajua washindani wako. Kitu cha ngapi tunaingia? Baada ya kujua washindani wako, lazima utengeneze mikakati ya maudhui, inaitwaga content calendar, mikakati ya maudhui. Yaani nitatengeneza posti gani, itakuwa ni ya video, itakuwa ni ya picha,